Hapo ndugu yangu nachelea chelea kidogo kuamini kama huyu mchezaji atakuwa na msaada kwenye timu ya taifa, kwa sababu kama ni mgonjwa alipaswa apewe mapumziko, apumzike ili aweze kupona. Siku akihitajika aje akiwa yuko mzima wa afya. Inawezekana wanataka tu kumpa uzoefu, aone joto linakuwaje mule kwenye nyakati kama hizi, aanze kupata huo uzoefu mapema, kwa sababu Abdulrazak Hamza ni miongoni mwa mabeki ambao mimi nafikiri pia wanaweza kuja kutusaidia baadaye huko, na ni kwa sababu nimemuona tangu amekuja Simba amekuwa na kiwango bora. Kwa hivyo sasa hivi kama ni mgonjwa alafu ameitwa bado kwenye timu ya taifa, then mwalimu labda anataka apate tu experience, aone mule panakuwaje, dressing room unaicontrol vipi, mchezaji aanze kuiona picha halisi ya timu ya taifa inafananaje. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo sio tatizo, isipokuwa nilikuwa natarajia huyu mchezaji angepewa mapumziko, apumzike kwanza Abdulrazak Hamza, kwa sababu mimi naamini Abdulrazak Hamza akiwa mzima, mchezaji kama Karaboa yule hawezi kuanza kwenye eneo lile, kwa sababu ameanza kucheza baada ya Abdulrazak Hamza kupata majeraha. Ingawa Abdulrazak Hamza anatakiwa ajue, unajua mchezaji wakati mwingine anaweza akawa hayupo kwenye mipango ya kocha, lakini ameanza kupewa nafasi, Karaboa ameanza kuonyesha uwezo. Kocha akivutiwa baadaye akiona mchezaji ameimprove, anaweza akaanza kumsahau taratibu Abdulrazak Hamza. Ingawa mimi bado nina imani na Abdulrazak Hamza, anaweza kuwa chaguo sahihi la kuendelea kutumika ndani ya klabu ya Simba na timu yetu ya taifa, isipokuwa anapopata majeraha kama hivi, nafikiri vizuri zaidi akapewa mapumziko, akaenda zake kupumzika ili aweze kurecover vizuri. Mchezaji ukimwaisha kwenye kurecover ndio unamtengenezea tena riski ya yeye kuumia kwa urahisi wakati unaokuja. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu Abdulrazak Hamza alipaswa apumzishwe ili aweze kupona, halafu angepona next time angerejeshwa kwenye kikosi. Isipokuwa sasa hivi kuitwa kwake kuna faida kwake ya kuacha legacy. Kwa mfano Taifa Stars ikifuzu baada ya kushinda hizi mechi mbili zote, naye ataingia kwenye historia ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi kilichoshinda hizi mechi mbili za mwisho zilizotupeleka kwenye AFCON Marrakech kule Morocco. Maoni yangu kwa wachezaji ambao wanapata majeraha ni vyema wangekuwa wanapumzishwa, na kama mnakumbuka Abdulrazak Hamza aliitwa hata kwenye wakati uliopita ule mechi dhidi ya Congo, pia alikuwa mgonjwa kule, ameenda anaumwa, ikabidi Hemed Morocco wamruhusu aondoke kwenye kambi ya timu ya taifa. Sasa kama kocha timu ya taifa alimruhusu, sasa hivi imekuwaje amemuita tena? Au inawezekana huyu mchezaji amesha recover, ameshapona, ndio maana anaitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu huwa anajua ili uende kwenye timu ya taifa lazima upewe notification, upewe labda barua, uambiwe kwamba umechaguliwa kwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo inawezekana yeye wakati hayo yote anayaona, akasema bwana tutaenda hivyo hivyo, lakini uhalisia ni kwamba mchezaji akipata majeraha apewe muda apumzike ili aweze kupata rehabilitation.
Sawa, hicho ndicho ambacho kinaendelea huko. Mimi binafsi
Imemfanya mwalimu kumuita.
Ebu kwamba
Naona miongoni mwa sababu ambayo imemfanya mwalimu kumjumuisha kwenye kikosi ni kutokana na ubora alionao. Unajua Abdulrazak Hamza ni miongoni mwa walinzi bora sana wakati kwa sasa hivi, kabla hajapata injury ya.
kabla hajapata injury.
Na sidhani kama kuna kocha ambaye hatamani kuwa na mchezaji wa namna hii. Kwa hiyo kile ambacho anacho katika ubora wake kikamsukuma yeye kumuita, na kwa kuwa tayari madaktari walishasema atakaa nje kwa wiki moja na mpaka kufikia siku hizo atakuwa tayari amerejea, ndio maana ikawa amesukumwa na kuitwa ama kumuita kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa namna moja ama nyingine lazima iwe inafikirisha, kwa sababu kama mtu alikuwa na majeraha, atakaporejea kwenye hayo majeraha, una uhakika kiasi gani kwamba atakuwa katika ule ubora ambao alimaliza nao? Ni miongoni mwa kitu ambacho kinafikirisha. Lakini inawezekana pia mwalimu amemuita ya kwamba anahitaji kumwandaa kwa ajili ya michezo inayofuata, kama ambavyo amesema Chisano kwamba inawezekana amemuita ili walau apate uzoefu wa kile ambacho kinakuwa katika michezo muhimu kama hii. Tunaelekea kwenye michezo ambayo ina presha kubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kila mchezaji anatamani kuiona Stars inapata ushindi, maana yake ni kwamba presha yake ni kubwa. Abdulrazak pia si miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa mara nyingi sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana mwalimu amemuita ili amtengenezee uzoefu zaidi, hata kama asipocheza, lakini pale anapokuwa sehemu ya mchezo akakaa kwenye benchi, atakavyoona watu wanavyopambana, atakavyoona namna timu ambavyo inakwenda, kuna kitu ambacho tayari kitakuwa kinaingia kwenye kichwa chake na pengine anaweza akaja kuwa msaada mkubwa sana baadaye. Kwa hiyo Kufikirisha linafikirisha, lakini sidhani kama tunapaswa kufikiria sana kuhusu hili kwa sababu ya ubora alionao, lakini pia inawezekana ikawa ni project inayotaka kufuata mbele.
Sawa sawa, asante sana Isa Suleiman na Abdul Ghafar. Hatujaona kule UEFA, hatujaona kule Amerika Kusini wakistruggle sana na hizi ratiba.
Unajua sasa vitu vinakuwa tofauti kidogo kuanzia mbali. Kuanzia utofauti wa jiografia, lakini pia kwenye miundombinu, lakini jambo jingine ni namna gani wachezaji wanavyopata treatment. Ukiangalia mfano kwenye hivyo vitu vitatu, mchezaji wa barani Ulaya akikupa ratiba yake ya siku, anavyokuonyesha namna ambavyo anaamka asubuhi mpaka anarudi kitandani kulala usiku, huyu mchezaji ratiba yake ina mpangilio. Huku kwetu mchezaji unaweza kukuta hana ratiba maalum, anao ratiba tu ya kujua muda wa mazoezi ni saa 2 asubuhi mpaka saa 5. Baada ya hapo nitapumzika, nitafanya mambo yangu mwenyewe ambayo hayako kwenye mpangilio wake wa kila siku. Kwa hiyo hivi vitu vinamwathiri mchezaji huyu, na hilo ni la kwanza. La pili, huyu mchezaji kwenye eneo la treatment, angalia mchezaji wa Ulaya, watu wanatumia wataalamu kwenye benchi la ufundi, kwa mfano mafizio na makocha wa viungo, kuwapa directions wachezaji, kuwapa guidelines, kuwapa counseling, wanawashauri, wanawapa miongozo. Bwana, unaenda kwenye national team sasa hivi, mkienda kwenye timu za taifa jamani, kuna changamoto 1 2 3, unaweza ukaitwa usicheze. Kama hujacheza maanake fitness level yako, utimamu wako wa mwili unashuka. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Inabidi uwe unafanya individual training au usiache kuwa unafanya warm up muda wote hata kama hutocheza hiyo mechi. Kwa hiyo treatment ambazo wachezaji wa Ulaya wanapewa huwa ni treatment kubwa ambazo zinajali usalama wa wale wachezaji na maisha yao kwa ujumla. Ukija kwetu sisi utaona mchezaji anaenda kwenye timu ya taifa achezi, akirudi huku kwenye klabu, fitness level, utimamu wa mwili aliondoka nao akaenda nao national team ulikuwa mkubwa kuliko aliorudi nao kutoka national team kurudi kwenye klabu. Na ndio maana makocha wengi huwa unawasikia wanalalamika, mchezaji wangu bora asiende timu ya taifa, kwa sababu anajua akienda timu ya taifa mchezaji alienda na level kubwa, kiwango kikubwa cha utimamu wa mwili, anarudi akiwa na kiwango cha utimamu wa mwili kimeshuka. Kwa hiyo kocha anaona sasa ina umuhimu gani kama wachezaji wakienda wakirudi wanashuka. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi nafikiri ukiangalia treatment wanaopata wachezaji wetu hapa sio sawa na wachezaji wanaopata Ulaya. Ukiangalia Ulaya wanalalamika ratiba ngumu, lakini angalia pia distance wanaosafiri. Wenzetu jiografia yao inawaruhusu kusafiri kwa ukaribu na usafiri wao uko precise, yani mtu hahangaiki.
Mtu anaweza katoka Manchester mpaka Baku.
Sasa sisi kwetu ni tofauti kidogo, lakini hivi vyote tu baada ya kuviangalia upeta vitu tuje na solution. Tunafanyaje kuwasaidia hawa wachezaji? Hilo ndio jambo jingine. Jambo la kwanza, lazima tungekuwa tunafanya kitu kimoja. Kila mchezaji aliyoitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, kwenye klabu yao kocha wao wa viungo anatakiwa apewe access ya kuzungumza na kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Tanzania ili ajue leo mchezaji wangu kapewa program zipi zinaendana na mwili wake ulivyo, utimamu wa mwili wake unahitaji kweli hiyo program aliopewa.
Kwa sababu wakati mwingine hawa physios ndio wanaokaa na wachezaji kwa msimu mzima wa clubs.
Kwa sababu kocha wa viungo na physio wao wanakaa na wachezaji kwa muda mrefu kuliko wanavyoenda timu ya taifa. Timu ya taifa wakizidi wamekaa wiki, lakini huku kwingine wanakaa ndio maisha yao kila siku. Kwa hiyo ilipaswa wawe wanazungumza, wana communicate, wanaweza hata wakawa na group lao, alafu wanapeana tip ndogo ndogo za kuendelea kuwa improve wachezaji. Hiyo ingeweza kutusaidia. Lakini swala la mabadiliko ya jiografia kwa maana ya eneo, mtu anapotoka hapa kwenda kucheza mechi taifa jingine, hiyo huwezi kuicontrol wewe. Hiyo inaafektiwa na miundombinu ya usafiri wenyewe wa anga. Wakati mwingine unaambiwa ndege hakuna, timu inaenda kucheza Algeria, inaambiwa iende mpaka Uturuki, alafu ndio rudi Algeria. Kwa hiyo safari inakuwa ndefu kidogo.
Sawa, hicho ndicho ambacho.